Jeshi la Polisi tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa kosa la mauaji ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 39, kabila ni Makonde, mkazi wa Kianga, Mtwara, aliyetenda kosa la mauaji mnamo tarehe 18 Januari hii mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni katika nyumba ya kulala wageni inayoitwa Peace Lodge iliyopo Matarawe, Manispaa ya Songea. Katika tukio hilo, msichana mwenye umri wa miaka 23, kabila lake ni Mngoni, ambaye alikuwa ni mkazi wa Kilomo, Manispaa ya Songea, na alikuwa ni mhudumu katika hiyo gesti ambayo inaitwa Peace Lodge. Aliuawa kwa kunyongwa na kamba shingoni. Mtuhumiwa alikuwa ni mteja kwenye hiyo nyumba ya kulala wageni kwa muda wa siku 5, lakini alishindwa kulipa huduma ya malazi, jambo ambalo lilipelekea mmiliki wa nyumba hiyo kuzuia mali zake zikiwa na thamani ya shilingi 50,000 pamoja na simu yake ndogo. Siku ya tukio, marehemu alikutwa ndani ya chumba namba 4 katika nyumba hiyo akiwa ameuawa kwa kunyongwa na kamba shingoni. Baada ya mtuhumiwa huyo kufika na kudai mali zake alizokuwa zimezuiliwa na mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala. Mara baada ya kutenda kosa hilo, mtuhumiwa alikimbilia kusikojulikana, lakini jeshi la polisi kwa sababu lina mkono mrefu, tulipopata taarifa hizo tulifika eneo la tukio na kuanza uchunguzi mara moja, ambapo tunashukuru Mungu tarehe 22 tulifanikiwa kumkamata muuaji huyo na yupo mahabusu kwa upelelezi na hatua za kisheria.